Jukumu alilopewa Mr. Scandal la kumuua waziri limezidi kuwa gumu sana kwa upande wake na linamuumiza kichwa kweli kweli, kwani hajawahi fanya tukio kama hili hapo la kuhusika na mauaji. Kama tunavyofahamu, Mr. Scandal ana asili fulani hivi ya woga kweli kweli, kwa sababu hata maamuzi tu ndani ya nyumba bado alikuwa hana uwezo wa kumudu nayo. Sasa wamuongezea kitu kingine. Kitu gani hicho bana? Ni kumuua waziri ili apatiwe mtoto Amaila. Sasa ukija kuangalia jukumu hili hapa limekuwa ni gumu sana kwa upande wake na imekuwa ngumu kweli kweli kulitekeleza, kwani hawezi, yeye hana hiyo roho ambayo wanayo wengine, kwa sababu wanamfosi fulani hivi. Kwa ukija kuangalia mambo yamezidi kuwa ni hatari katika Kulfi Kumar Bajewala. Kiuhalisia tamthilia hii hapa imezidi kupamba kinoma noma na moto unawaka, ni hatari. Fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media ili usipite na reaction. This is review. Tunazungumzia review, tunapitia pia tunapata vitu fulani hivi amazing kinoma noma na kujifunza mambo fulani hivi kuhusiana na maisha, na tunafananisha vitu na maisha ambayo yanatuhusu. Kwa hiyo unaweza kuangalia tamthilia pia ukapata vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa vinahusiana. Kwa hiyo fanya usubscribe katika channel yetu ya M6 Media ili kuendelea kupata review. Pia usisahau ku turn on notification ili kuendelea kupata video zetu. This is reaction. Tunaenda moja kwa moja kwa siku ya leo na tunaangalia matukio gani ambayo yamejiri na kuyachambua. Ye. Ni hatari. Moja kwa moja kwa siku ya leo tunaenda mambo yako hivi. Tunaona episode iliyopita Mr. Scandal alipewa jukumu la kumuua waziri ili kumpata Amaila, na pia tunaona Lovelin na yeye pia kama vile mambo yake si mazuri sana kwa upande kule ule wa jela, kwa sababu alitafuta njia nyingi sana, huku na baba yake akiwa amemshinikiza fulani hivi kumpa mbinu ya kutoroka jela. Huku tukija kuangalia kwa Kulfi episode iliyopita tunaona Kulfi bana naye anapambana na aliingia sehemu mbaya kweli kweli ya kufanyaje, ya kumtafuta. Unajua unapoingia kumtafuta mtoto wa Maila unacheza na vigogo kweli kweli. Kwa hiyo ukija kuangalia Kulfi naye ameenda kucheza na vigogo kwa sababu aliingia jumba la kifahari kwa ajili ya kumtafuta Amaila. Kiuhalisia ni hatari kinoma noma, moto unawaka na tunajua kabisa mpaka sasa tumeshagundua mtu ambaye alimteka Amaila ni nani? Ni Jimmy pamoja na babu yake na Amaila mwenyewe baba yake Lovelin. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unawaka, aiseni hatari katika tamthilia hii hapa. Tunaona matukio yanazidi kumkandamiza sana Mr. Scandal, kwani Mr. Scandal anakosa paka uhuru. Sasa tunaona kwa siku ya leo Mr. Scandal anaanza kazi ya kutaka kumuua waziri. Sasa ataweza? Na ukija kuangalia yeye kama yeye hana moyo huo hapo, basi Mr. Scandal akajikuta anafanya moyo wa ungwana na kutaka kutoa taarifa kuhusiana na kifo cha waziri. Bwana sasa akaenda moja kwa moja kwenye jumba la waziri, anakutana na nani? Anakutana na mama mwenye mume. Sasa anakutana naye kwa sababu yeye anafahamika sana na alikuwa anajulikana na waziri alikuwa anamkubali sana, na ndio maana akapewa jukumu zima la kutaka kumuua huyo waziri. Kwa hiyo anakutana na yule mama bana, na anajikuta anatoa siri. Anatoaje siri? Basi alifika pale na kumuuliza kwamba nahitaji kuongea na wewe, basi tukae faragha. Basi yule maza akasema basi kuna chumba ambacho kiko free, basi twende tukazungumze masuala yetu. Basi alijikuta Mr. Scandal anaongea ukweli na mambo yakawa vibaya kweli kweli kwa upande wa wale mateka. Moto kawaka. Sasa tukija kuangalia kifo cha waziri kimeshindikana. Sasa kuja kuangalia kwa upande wa Mr. Jim pamoja na baba yake na Lovelin, wao wote wamekuwa maadui sasa wa Mr. Scandal na wanataka sasa kumuua kwa sababu amefanya tukio ambalo wao walikuwa wanalitaka, lakini Mr. Scandal akalikwepesha. Kwa hiyo ukija kuangalia matukio yanazidi kuwa makali sana katika Kulfi Kumar Bajewala, mambo yanazidi kuwa matamu na tunaona bana Mr. Scandal bana amewekwa chini ya ulinzi. Chini ya ulinzi kwa nini? Ameshindwa kutekeleza tukio zima la kutaka kumuua nani? Huyu hapo waziri. Kwa ukija kuangalia mambo yakawa hivyo, na tunaona hapa bana Mr. Scandal baada ya kupeleka taarifa kule kwamba kama vile ameshindwa fulani hivi, kumbe wao wakawa wameshasoma mchezo na kugundua kabisa Mr. Scandal anawachezea. Kwa hiyo Mr. Scandal bana akawekwa chini ya ulinzi na nini, sasa akafungwa kitambaa kwa ajili ya kuuawa. Kwa ukija kuangalia moto ukazidi kuwaka. Tuendelee ili tuendelee kujua kama kweli Mr. Scandal alikufa au la, basi tuendelee. Mambo yakawa hivyo bana. Basi ukija kuangalia kwa upande wa Kulfi, yeye akaanza tena kutafuta njia ya kupeleka taarifa kuhusiana na Utekaji wa Amaila. Sasa yeye kama yeye bana, wakaja wakamshtukia, mambo yakawa hivi, kwa sababu tunaona Kulfi anafukuzwa sasa baada ya kugundulika yeye ni nani. Sasa anafukuzwa ili akamatwe, kwa sababu baada ya kuingia kwenye ile jumba la kiserikali, basi kila mtu akawa anahitaji kujua ni nani huyu mtoto ambaye ameingia katika swala zima la kumtafuta Amaila. Kwa ukija kuangalia moto unawaka kinoma noma, ise moto unazidi kutiririka katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Tunaona Kulfi bana na yeye akafanyaje? Hii basi akaanza kukimbia. Basi bahati nzuri bana akafika sehemu moja hivi walikuwa wanacheza cheza ngoma, basi akajificha pale. Sasa anajificha mtoto Kulfi wa kumuona tena. Sasa akaenda moja kwa moja kwenye idara ya ulinzi na kwenda kutoa taarifa kuhusiana na masuala mazima ya nani, ya utekaji wa Maila, na kuomba sana msaada. Aliongea sana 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 kuhusiana na swala zima la kupata msaada wa kumkomboa Amaila. Kwa ukija kuangalia moto ukawaka, moto ukawaka kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Tunaona tukio la Kulfi. Kulfi ni mtoto ambaye kidogo huwa na spirit ya roho ya huruma. Roho ya huruma. Basi roho ya huruma ni kitu cha muhimu sana. Basi Kulfi naye anafanya kitu kama hicho hapo na kuhangaikia zaidi kumtafuta Amaila ili arudi. Arudi kwa sababu mpaka sasa wanashindwa kuelewa ni nani aliyekuwa naye na kwa nini amemteka. Kwa hiyo wao hawajui, lakini tunajua wale wamefanya vile kwa ajili ya kumkomesha Mr. Scandal. Kiuhalisia hii ni njama ya baba yake Lovelin pamoja na Lovelin mwenyewe. Wao wamekuwa ni watu ambao wanampinga sana Mr. Scandal. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unawaka kinoma noma, tamthilia inazidi kunoga. Sasa tunakuja kuangalia bana ubaya wa baba yake Lovelin. Yeye bado anaendelea kukandamiza. Anazidi kukandamiza nini? Yeye anazidi kumkandamiza Mr. Scandal kwa sababu yeye kama vile amuelewi, kwa sababu toka kitambo tunakumbuka njama nyingi mzee huyu hapa alikuwa anapanga na kuhusiana na maisha ya Mr. Scandal, alikuwa anahitaji sana kumcontrol, na tunakumbuka kabisa aliwahi mtamkia kwamba bila yeye hawezi kusonga kwenye music wala nini, kwa sababu yeye ndo mwenye support kubwa kuhusiana na maisha ya Mr. Scandal. Sasa Mr. Scandal yeye anajiweka pembeni na aliwahi kutamka kabisa kwamba hahitaji tena mazoea na yule mzee, kwamba yeye ajitegemee kivyake vyake na hataki tena shobo zozote. Sasa hataki shobo zozote, basi mzee na yeye akasema ho, basi umenigusa pabaya, kwa nini umesababisha mwanangu mpaka aende jela kwa sababu ya mapenzi yenu? Basi sasa mzee kama yeye akaona ho, huyu kijana anazingua, basi nacheza na watu wazima, basi na mimi mwenyewe nacheza na mzee Jimmy. Basi Jimmy na yeye akapata chance moja kwa moja na akaanza kuchezeana na Mr. Scandal ili kuwekeana mambo fulani hivi. Ni hatari hii, moto unawaka katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, moto unawaka. Na tunaona bana maisha ya Lovelin bado yamezidi kuwa magumu kwa upande wake, kwa sababu jela kule sio pa kitoto, jela panaonekana pamekuwa pagumu sana. Na tunaona shangazi yake na Kulfi bado anapanga jinsi gani ya kutoa taarifa juu ya kutoroshwa kwa Lovelin. Kwa ukija kuangalia Lovelin bana naye ameingia katika sekeseke hilo hapo baada ya kugundulika kweli alifanya tukio la kumuua Nimrat. Kwa ukija kuangalia bado ni moto. Sasa fire imewaka. Na ukija kuangalia Mr. Scandal bana sasa amewekwa kizuizini na anataka kuuawa. Sasa ukija kuangalia mambo yanakuwa ni moto kweli kweli. Sasa anataka kuuawa Mr. Scandal. Na kwa nini anataka kuuawa? Baada ya kushindwa kufanyaje, kumuua waziri na kuvuruga mpango mzima na kuwaweka hatiani wale majamaa. Kwa ukija kuangalia moto unawaka kinoma noma katika tamthilia hii hapa. Tunaona Mr. Scandal kawekwa chini ya ulinzi, lakini bahati si mbaya sana, kwani alinusurika kutokuuawa, kwa sababu yeye kama yeye alinusurika. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yakawa hivyo, lakini hakuuawa kabisa kwa sababu palitokea msaada wake juu. Kwa hiyo ukija kuangalia taarifa imekuwa ni moto kweli kweli. Na tukija kuangalia bana, majukumu ambayo yanaonekana hapa ni ubaya ambao unaonekana, na ubaya ndio unaowatafuna watu wabaya, kwa sababu ukija kuangalia bwana baba yake na Lovelin yeye anaishi kiubaya kwa ubabe ubabe. Kwa hiyo kama hivyo, kwa ujumbe wa leo siku bana ni kama vile vile ule wa jana, tunaangalia kabisa kwamba mtu mbaya ni mtu ambaye yupo karibu yako, kwa hauwezi jua ni nani ambaye anaweza kufanyia ubaya. Kwa hiyo ukija kuangalia baba yake Lovelin ni mtu wa karibu sana kwa Mr. Scandal, huku nani Lovelin mwenyewe akiwa ni mke kabisa halali, lakini vitu ambavyo anavifanya ni vitu vibaya sana, kwa sababu yeye hana kama vile hana upendo wa dhati kwa upande wa Mr. Scandal. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unazidi kuwaka, na tunaona sasa tukio zima la Love ni kutaka kutoroka. Kwa hiyo ukija kuangalia moto umezidi, na Kulfi ndo chanzo kizima ambacho kinampelekea Mr. Scandal kuokoka katika lile swala, kwa sababu Kulfi ni mtoto ambaye anajua tekniki nyingi sana sana sana, kwani alitoa taarifa sehemu husika na idara husika ili kuleta mashambulizi kidogo ya kumsaidia Mr. Scandal katika swala zima la sekeseke la hapa na pale. Kwa ukija kuangalia mtu wa karibu ndiye adui yako, kwa hiyo unatakiwa uishi nao kwa makini. Si kila mtu ni adui, lakini si kila mtu ni rafiki. Mambo yanakaa hivyo, moto unawaka. Gusa kibatani hapo, fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media, gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification ili uendelee kupata masimulizi fulani hivi pamoja na reaction ili kuendelea kupata maelimu. Fanya hivyo bila kusahau kuturn on notification. Kama kawaida, mambo yanazidi kama kawaida, fanya kusubscribe na karibu sana M6 Media. Asante.